Je, kipaji pekee kinatosha mtu kufanikiwa? Kipaji ni kipawa au talanta mtu anayobarikiwa ambapo anakuwa na uwezo wa kujifunza au kufanya mambo fulani kwa urahisi zaidi kuliko mambo mengine, hasa akilinganishwa na watu wengine. Talanta hii inaweza kuwa uwezo wa kuimba, kujifunza muziki, uwezo wa kucheza mpira, akili ya biashara, ufaulu wa masomo ya darasani au uwezo wa kuwa kiongozi. Vipawa hivi, kama Waswahili wanavyosema, nyota njema huonekana asubuhi, navyo huonekana mapema sana katika makuzi yetu na kuaminisha wanaotuzunguka kuwa huenda ni dalili njema ya kwamba tutafanikiwa baadaye. Lakini swali la msingi ni je, kipaji pekee kinatosha mtu kufanikiwa katika maisha? Kuwa na uwezo wa kufanya vitu fulani vizuri inaashiria kwamba utakuwa na ufanisi katika mambo yako. Karibu kwa mjadala. Mafanikio ni mambo mengi, lakini si mara zote wenye vipaji hufikia. Kuna vitu vingi huhusika katika mtu kufikia mafanikio kama kupata nafasi, bahati na nidhamu. Kipaji kinakupa fursa ya kuwa mbele ya wengine katika kufikia maendeleo, lakini kipaji peke yake hakitoshi kufikia huko kama hutakiboresha na kukitumia. Mfano mzuri ambao unafundisha uhalisia wa swala hili ni hadithi ya sungura na kobe. Sungura na kobe waliandaliwa kushindanishwa katika mbio. Sungura katika mazingira haya anaakisi mtu ambaye tayari ana kipaji na mazingira anayombeba kushinda riadha hii. Lakini matokeo ya mwisho ni kobe ambaye hana mbio kama sungura ndo alishinda mbio hizi. Unafikiri ni kwa nini? Sababu kubwa ni kwamba sungura pamoja na kuwa na nafasi nzuri ya kushinda, alibweteka, hasa baada ya kumpita kobe mbali mrefu. Kobe ambaye alielewa mapungufu yake hakubweteka. Aliendelea kupiga hatua zake chache chache lakini za uhakika, na mwisho wa siku akamshinda sungura aliyelala. Hapa wahenga walikuwa wanatuambia, kipaji kisipoweka jitihada kitashindwa tu. Hata na mtu asiyekuwa na kipaji lakini akaweka jitihada. Kitu kingine ni kuwa vipaji tunavyozaliwa navyo huwa havijafikia hali ya utimilifu. Huwa sawa na almasi mchangani, lazima isafishwe na kuchongwa. Ndivyo vivyo hivyo na kipaji. Kipaji ukiwa nacho lazima ukiboreshe, lazima ukichonge, lazima ukifanyishe mazoezi ili kiweze kukua na kufikia utimilifu. Hii ndio sababu hata wachezaji mpira wakubwa tunaofahamu leo kama Ronaldo na Lionel Messi bado wanafanya mazoezi hadi leo. Hii ndio maana wanamuziki maarufu tunaowafahamu hadi leo bado wanafanya mazoezi na kujifunza vitu vipya kuhusu muziki. Hii ndio sababu hadi leo wakufunzi wakongwe na maarufu bado wanasoma vitabu vipya na kujifunza vitu vipya. Hii ndio sababu pamoja na kuwa na vipawa vikubwa katika maeneo yao ya taaluma na utaalamu, bado wanakumbuka ukweli kuwa kipaji kisipofanya mazoezi kinakufa. Kipaji kisipotia juhudi hushindwa na kupitwa. Jambo lingine muhimu katika kufikia mafanikio na maendeleo ni kupata nafasi katika maisha ya kuonyesha kipaji chako. Wazungu hapa wana msemo wao maarufu, kujiandaa kunapokutana na maandalizi, mafanikio hutokea. Kama una kipaji, hata kama umejiandaa ila hujakutana na wala kutafuta nafasi ya kuonyesha kipaji chako, kufikia mafanikio inaweza kuwa changamoto. Hapa, ili kupambana na hii changamoto, wote wenye vipaji maeneo fulani lazima wajifunze au wafunzwe namna ya kuziona na kuzitambua fursa za kuonyesha vipaji vyao ili waweze kupata nafasi. Muda mwingine ni bahati, wakati mwingine ni maandalizi. Ukiacha hili, kwa mtu mwenye kipaji, anapopata nafasi ya kuonyesha kipaji, iwe katika kazi, darasani au uwanja wa michezo, lazima awe na nidhamu. Nidhamu ni kitendo cha kukazana kufanya yale yanayoboresha kipaji chako na kuleta matokeo mazuri kila siku ya Mungu. Hili ni eneo ambalo watu wengi wenye vipaji hushindwa, hasa wanapopata mafanikio ya awali. Kama sungura husinzia na kujikuta wamerudi nyuma na kupitwa na watu wenye uwezo wa kawaida, kwani wao hujitambua mapungufu yao na hukazana kutia juhudi na nidhamu. Jambo lingine linalowashinda watu wengi wenye vipaji ni kupambana na kufeli katika maisha. Watu wengi wenye vipaji hupata mafanikio kwa urahisi, hasa katika hatua za awali ukilinganishwa na watu wengine. Mazingira huwafanya watu hawa kuzoea kusifiwa na kupata pongezi tangu wakiwa wadogo, kiasi kwamba wanapokuwa na kukutana na changamoto za kufeli kwa mara yao ya kwanza, huwawia ngumu kuamka tena. Huishia kuumizwa zaidi na kufeli kwao, tofauti na watu wengine wa kawaida katika eneo hilo hilo.
Watu wengi wa kawaida mpaka wanakuwa huwa washakutana na kufeli mara nyingi sana katika maisha yao, na mara zote hizo walilazimika kupambana na kuyashinda matokeo ya kufeli kwao, kwa sababu hawakuwa na njia nyingine. Kwao kufeli na kuyashinda mambo waliofeli ni jambo ambalo walilazimika kulizoea na kuliona la kawaida. Si aibu wao kufeli na si ajabu wao kusimama tena na tena pindi wanapofeli. Hapa ndipo lazima watu wenye vipaji nao wajifunze kama wengine pindi inapotokea wamefeli, wapambane na kuamka na kuendelea na safari. Lingine linaloweza kuwafanya watu wenye vipaji wasifikie mafanikio ni swala zima la uvumilivu. Kwa watu wenye vipawa hujikuta wakifanya mambo yaliyobarikiwa kwa urahisi kuliko mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida hujikuta akitumia muda na jitihada kubwa kutimiza jambo lile lile ambalo mwenye kipaji hutumia muda mchache na kulifanikisha kwa urahisi. Madhara ya hali hii kwa watu wenye vipaji, hujikuta wakiwa ni watu wanaokosa uvumilivu. Hujikuta ni watu wanaotarajia mambo yao yaende kwa haraka, tofauti na mtu wa kawaida ambaye mazingira yake yamemfunza kuwa mvumilivu na mtu anaweza kuvumilia muda kupita ili aweze kutimiza lengo fulani. Hivyo mara nyingi watu wenye vipaji hujikuta wakishika hiki na kuacha kile na kuchukua kitu kingine kabla hawajamaliza jambo walilolianza. Hujikuta ni watu wanaoshindwa kuweka mkazo kwenye jambo fulani kwa muda mrefu, tofauti na mtu aliyetumia muda mrefu kujifunza jambo moja. Jambo lingine pia linaloweza kuwaathiri watu wenye vipaji ni kushindwa kuwaelewa watu wanaozunguka kuwa wanaweza kawa hawajabarikiwa kama wao. Hali hii huweza kuleta changamoto katika kutengeneza mahusiano na watu waliowazunguka, watu ambao wanaweza kuwa ngazi muhimu katika safari yao ya maendeleo. Mara nyingi watu wenye vipaji hutarajia watu waweze kuwaelewa mitizamo yao juu ya vitu kuliko wao kujifunza kuelewa mitizamo ya wengine pia. Hili huweza kuwafanya kuwa watu wasiopenda kuchukua ushauri, hasa wanapokuta wana uhitaji kwenye maisha yao. Hili huwafanya kuishia kuwa wapweke na kuwa na hisia za kutokueleweka na wanaowazunguka. Mahusiano mazuri na wanaokuzunguka ni moja ya chumvi muhimu inayoweza kukoleza safari yako ya maendeleo. Na kuwa na uwezo wa kujenga mahusiano, kuelewa wanaokuzunguka na kuweza kuishi nao hakuhitaji kipaji au akili ya kipekee kutimiza hili. Kwa hiyo kwa kifupi, ili mtu aweze kufikia mafanikio, mambo yanayompa mtu nafasi kubwa ni kama tulivyojadili hapo juu. Kutobweteka ni jambo la kwanza muhimu. Kuwa na nidhamu ya kila siku, kutokukata tamaa, kujifunza kuziona fursa, kuwa mvumilivu, kujiboresha kila siku ni mambo ambayo kwa ujumla yake yana mchango katika kufikia mafanikio. Haya ni mambo ambayo yako ndani ya uwezo wetu na hahitaji kipawa au kipaji kuyatenda, bali maamuzi ya nafsi. Bahati katika mafanikio ndio jambo pekee ambalo hatuna nguvu nalo, bali ni kudra tu za Mwenyezi Mungu, lakini bado yafaa kutekeleza mengine ili ikitukumba itukute tuko tayari. Kwa kumalizia, kipaji pekee hakitoshi kufikia mafanikio. Dhamira huhitajika, maandalizi huhitajika, fursa huhitajika, mahusiano huhitajika, bahati huhitajika, nidhamu huhitajika na nafasi huhitajika. Swali la msingi linalobaki ni je, unajiandaa vipi kukutana na fursa kwenye maisha? Unajiandaa vipi kutumia nafasi muhimu zitakapokutembelea katika maisha? Unajenga mazingira gani ili uweze kufika unapotaka kwenda? Tupe mtizamo wako sehemu ya maoni hapo chini.